Yanga wamtambulisha Jean Baleke. Bwana, rasmi klabu ya Yanga imefanikiwa kumtangaza mshambuliaji Jean Baleke, raia wa Uganda, raia wa DR Congo, kumlazi hapo bwana Jean Baleke. Yanga wamemtambulisha rasmi Jean Baleke, raia wa DR Congo. Bwana, klabu ya Yanga rasmi imekamilisha usajili wa aliyekuwa mshambuliaji wa Simba Jean Othos Baleke mara baada ya kuwa naye kwa muda wa wiki nzima. Ikumbuke jana klabu ya Yanga ilimtambulisha ilikuwa na Jean Baleke takriban wiki mbili wakifanya naye mazoezi kule Avic Town kambini, ambapo walianzia jana, lakini kwenye gym pale Gymkhana walianza kufanya naye mazoezi pamoja, lakini kwenye mazoezi yaliyopita pia walikuwa naye pamoja. Hivyo Jean Baleke ndani ya Yanga ni ameshatambulishwa tayari hapo majira ya saa 7 saa 8 kasoro Yanga wamemtambulisha Jean Baleke kupitia hapo. Bwana, wananchi wanakuwa na Prince Mpumelelo Dube, wanakuwa na Jean Othos Baleke. Ule msemo wa nyie hamuogopi, lazima mweze mkajiuliza kulingana na aina ya wachezaji ambao wako nao sasa klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba wana Prince Mpumelelo Dube, huyu ni striker wa maana kuliko na striker hatari, lakini pia wana Jean Othos Baleke. Kwa hiyo mnafikiria wananchi wana Baleke, wana Prince Dube, alafu nyuma yao kuna Stephen Aziz Ki, Pacome Zouzoua, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Aziz Andabwile, kuna Khalid Aucho, lakini pia bado kuna wachezaji wengine bora kabisa ambao Yanga wanao, na mbele kuna Prince Mpumelelo Dube, kuna Stephen Aziz Ki, lakini pia kuna Jean Baleke. Kwa hiyo bwana, wananchi wanamiliki mastreka wakali kweli kweli, yani wananchi wanamiliki mastreka wa hali ya juu. Usajili wa Jean Baleke ndani ya wananchi, ndani ya Yanga unakuwa ni faida kubwa kwa sababu ya uwezo mkubwa wa Jean Baleke kuweza kufunga mabao mengi, na ikumbukwe katika msimu ambao anaondoka ndani ya Simba alikuwa ndiye kinara wa upachikaji mabao akifunga mabao 8 mpaka anaondoka anakwenda Libya, alikuwa basi ni striker ambaye anafanya vyema kweli kweli, na huko alipokwenda katika michezo 12 aliyocheza amefanikiwa kufunga mabao 9. Kwa hiyo tuna Jean Baleke ni striker ambaye anapenda sana kufunga mabao na wananchi wanampata rasmi Jean Othos Baleke ambaye kwa namna moja au nyingine ni bonge la striker. Wananchi wameokota dodo kwenye mpira. Bwana, unaambiwa kwa upande wa klabu ya Simba, mashabiki wa Simba wengi wao wamekuwa hawajafurahishwa na kitendo cha Yanga kumsajili Baleke au Baleke kwenda Yanga. Mara wote wamekuwa wakiwalaumu viongozi kwa kushindwa kumbakiza Jean Baleke kwa kuwa ni moja kati ya mastreka bora ambao walikuwa nao. Jean Baleke bwana ana uwezo mkubwa sana wa kufunga yale mabao ya kuvizia, zile pasi za Stephen Aziz Ki, penetration za Pacome Zouzoua, umwamba mkubwa wa Maxi Mpia Nzengeli, lakini bila kusahau zile pasi za mwisho za Khalid Aucho. Basi hizi zinakwenda kumfanya Jean Baleke ndani ya Yanga kuwa bora zaidi, kwa kuwa Jean Baleke atakuwa amezungukwa na wachezaji wengi zaidi ambao wanaweza kupiga pasi zile za mwisho. Una Stephen Aziz Ki, una Pacome Zouzoua, una Clatous Chota Chama, una Maxi Mpia Nzengeli. Washinde yeye mwenyewe tu Jean Baleke kuweka mpira kwenye nyavu. Na mara ya mwisho Jean Baleke wakati anatua ndani ya Simba aliweza kumpa changamoto kubwa sana Fiston Kalala Mayele. Sasa kumbuka Jean Baleke alikuwa anacheza kwenye timu ya Simba ambayo ilikuwa sio bora sana kwa maana ya kuwa na kikosi bora cha wachezaji, lakini safari hii Jean Baleke anaenda kukutana na miamba ya kuasisti, miamba ya kutengeneza nafasi za mabao, Jean Othos Baleke. Lakini pia Prince Mpumelelo Dube naye ataenda kukutana na miamba ya kuasisti Stephen Aziz Ki, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli. Kusema ukweli, ukiitizama Yanga na wachezaji ambao wanawamiliki lazima uogope, kwa sababu inamiliki wachezaji wenye quality kubwa kweli kweli, quality bora, quality za kutishia, quality za kueleweka. Kwa hiyo wananchi wanakuwa na uhakika wa kuwa na kikosi kipana kweli kweli. Unajua, mara ya kwanza wananchi msimu uliopita walicheza michuano ya kimataifa, lakini hawakuwa na kikosi pana, bali walikuwa na kikosi kile cha kwanza. Kuna tofauti kubwa kati ya kuwa na kikosi kipana na tofauti kuwa na kikosi cha kwanza. Kwa maana wananchi zamani walikuwa akitoka mtu kama Pacome Zouzoua, huyo ni mtu wa kucheza ile nafasi ya kwake. Akitoka mtu kama Maxi Mpia Nzengeli hakuna mtu wa kutoka. Lakini leo hii akitoka Pacome anaweza kaingia Clatous Chama, akitoka Aziz Ki anaweza kaingia mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, au anaweza kaanza Pacome na Chama, Aziz na Max wakaanzia nje, au anaweza kaanza Max Chama na Pacome alafu Maxi Mpia Nzengeli akaanzia nje, au anaweza kaanza Max Chama na Pacome Aziz Ki akaanzia nje. Kwa hiyo kocha Miguel Gamondi ana option kubwa sana na option nyingi zaidi za kuwatumia wachezaji wake wapya ambao wengi wana uzoefu na ni wakubwa. Lakini kitu kingine Ambacho nataka kuwaambia kuhusiana na kikosi cha Yanga ni kwamba wananchi safari hii wana kikosi ambacho kimesajili wachezaji wengi ambao wanaijua ligi kuu ya Tanzania. Tukianzia kwa Maxi, tukianzia kwa Clatous Chota Chama, ni mzoefu wa ligi kuu Tanzania bara, mzoefu wa michuano ya kimataifa, amefunga mabao 25 kwenye michuano ya kimataifa ambayo inamfanya kuwa ni top scorer wa ufungaji bora kwa wachezaji wanaocheza ligi waliocheza katika Tanzania, kwa maana akiwa na mabao 25 katika michuano ya kimataifa. Ana uzoefu kimataifa, ana uzoefu na ligi ya Tanzania. Yanga amemsajili mtu kama Jean Baleke, anaifahamu ligi ya Tanzania vyema, anawafahamu mabeki kama Dodoma Jiji, anawafahamu mabeki labda sijui ya Tanzania Prisons, anawafahamu jinsi ambavyo wanacheza Kagera Sugar, anafahamu Azam na miundombinu yao Persi Azam Complex, anaifahamu system Kirumba. Hiyo ni faida ambayo wananchi wanayo, wamesajili wachezaji ambao wanafahamu ligi ya Tanzania, wanafahamu mabeki, wanawafahamu wachezaji, wanafahamu timu zile jinsi ambavyo zinakuwa zinacheza. Lakini pia mchezaji mwingine Azizi Andambwile amesajiliwa, huyu ametoka Singida, anaifahamu pia vyema ligi ya Tanzania. Kwa hiyo wananchi wamefanya usajili wa wachezaji ambao wengi wao wanaifahamu ligi ya Tanzania, ni wazoefu. Kwa hiyo ni faida ambayo Yanga anaenda kuipata kwenye usajili ambazo wamezifanya msimu huu. Wamemsajili mtu kama Duke Abuya. Duke Abuya kwa ambao hawamfahamu ni mchezaji mzuri kweli kweli ambaye ni winga raia wa Kenya, amecheza Singida, amefunga mabao 6, ametoa assist 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kufunga, anaweza kuassist, anaweza kukimbia mwenyewe. Kwa hiyo huyu pia anaifahamu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba Yanga wamefanya usajili wa wachezaji ambao wanaifahamu ligi ya Tanzania na watawasaidia, basi hapa ndio tunapomaanisha, kwa sababu usajili ambao wameufanya wananchi ulikuwa ni wa kimkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wachezaji wanaokuja wanakuwa sio wageni wa ligi, kwamba wanatakiwa kupata si muongozo, wanatakiwa moja kwa moja wakliki waanze kuwapa matunda wananchi. Lakini mchezaji mwingine ambaye Yanga amemsajili na yeye ni golikipa Khomeini Abubakar Khomeini. Huyu pia naye alikuwa Singida. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani wachezaji ambao wamesajiliwa wanaifahamu ligi ya Tanzania. Khomeini amecheza na Yanga, anaifahamu Aziz Ki, anawafahamu kina Pacome, wamecheza nao, anaifahamu ligi ya Tanzania, amecheza na Simba wapinzani wa Yanga, anaifahamu vyema ligi ya Tanzania. Kwa hiyo utaona wananchi wanapata faida kubwa na usajili wao wa wachezaji ambao wanaifahamu vyema ligi ya Tanzania, hivyo wanataka kwenda kuendeleza pale ambapo wameishia. Lakini katika wachezaji ambao wananchi wamewasajili ni mchezaji mmoja tu ambaye sio mzoefu na ligi ya Tanzania, naye ni Chadrack Boka. Huyu ni beki wa kushoto ambaye amesajiliwa kutoka FC Lupopo ya nchini DR Congo. Yeye huyu bwana peke yake ndio haifahamu vyema ligi ya Tanzania, lakini ni mchezaji ambaye ni mrefu, ana futi, ameenda juu hewani, anajua kufunga, anajua kupiga krosi. Kwa hiyo ni faida kubwa ambayo wananchi wamepata katika msimu huu katika usajili wao, wamesajili wachezaji ambao wanaifahamu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga wanataka kuishia pale ambapo wanataka kuendelea pale ambapo waliishia msimu uliopita. Kwa hiyo Jean Baleke, Prince Mpumelelo Dube, Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli, Duke Abuya, huo ndio safu ya ushambuliaji ya Yanga msimu unaokuja. Wananchi wana haki ya kutamba na wananchi wana haki ya kusema nyie hamuogopi.